Na mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Niko na Kibegi cha Makombe. Kiumbe, kwema?
Kama kawa kama kawaida, wana ubaya ubwela season 2 tupo vizuri, tumejipanga vizuri kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri.
Naona unajinyoosha. Hiyo kujinyoosha ina maana gani? Maana yake sijakuzoea.
Kaka, sasa hivi ukizungumzia Simba lazima kwanza umeshiba, umekunywa supu nzuri, asubuhi umeamka umepiga supu zako. Hapo mchana hapo nataka ule ugali wa kutosha, usiku pilau. Yaani kiufupi unatakiwa ule vizuri mwana Simba yoyote kwa sasa hivi, kwa sababu Simba si unaiona? Simba ya moto, Simba inafanya vizuri, imefikia hatua sasa hivi sasa Simba wale ambao walikuwa wanaanza kuikimbia kimbia Simba sasa wanarudi.
Wauri mmoja mmoja.
Rudi nyumbani kaka, pomenoga.
Hivi Kibegi, kumbe sale ni tamu kiasi hicho. Mlikuwa mmeimiss kwa muda mrefu sana. Sale shangwe kubwa kama mmechukua ubingwa.
Tafadhali bwana. Nikwambie kwamba Simba sisi tumeondoka na ushindi.
Nyie?
Tumeondoka na ushindi. Goli moja maridadi, goli moja zuri, goli moja la kimataifa. Ulaya na sehemu zingine zote za dunia zimekiri kwamba ile ilikuwa goli zuri kabisa ambalo halijawahi kutokea katika dunia hii.
Ila scoreboard inaonyesha 0-0.
Kaka, sisi hatuwezi kuishi kwa figisu za watu fulani fulani. Toka mwanzo wa game tulijua hiki kitu kinaweza kikatokea. Toka jinsi ambavyo marefari walivyotengenezwa, mtu hajawahi kuchezesha hata dabi moja, anataka kuchezesha dabi kubwa kama ile pale. Alafu katika ardhi ile pale ya Zanzibar. Kwanza kitendo cha kupeleka mechi tu Zanzibar, mipango ilianzia pale.
Mipango ilianzia pale.
Kaka, wamesuka jambo, wamesuka jambo, wametupeleka Zanzibar. Viongozi usiku wanaenda chumba kiko vizuri. Asubuhi wanakuta matundu kama yote.
Ametoboa wenyewe bana.
Kaka, huo si mpira wa kibongo, tunaujua vizuri.
Bana Kibegi mmetoboa wenyewe bana pale.
Hebu jiulize zile tundu kama kuna panya alikuwa anatakiwa apitishwe pale. Yaani tundu zimekaa kaka kama panya walikuwa wanataka wapitishwe. Tumeenda pale chumba tunakikagua, chumba kizuri tu, kina rangi yake nzuri. Kule juu gypsum imetulia kabisa.
Imenyoka.
Kaka, rudi asubuhi. Watu wanashangaa matundu kama yote.
Mmetoboa wenyewe bana pale.
Sisi tutoboe tuna shida gani?
Ndio wanavyosema na wenyewe hata chao kilitobolewa, asema wenyewe akuonesha.
Kwa nini hawakuonyesha?
Akasijui klabu kubwa.
Nikufahamishe kitu.
Nifahamu.
Yanga katika figisu figisu ni timu ambayo inaongoza kwa mambo hayo. Hawana mpira. Miaka yote angalia, kuna game moja tulicheza kimataifa hapa. No, tulicheza uwanja wa Taifa, tumecheza na Yanga. Alikuja kufunga nani sijui yule kama anaswarisha, yani yuko mbele kabisa na watu wakasema goli kati.
Watu kamba.
Alisasia akaiweka pale babake. Sasa leo tunakuja sisi tunafunga magoli ya kisomi, magoli makubwa, magoli ambayo yanaonekana dhahiri shahiri. Anarudi kamisa yule anasimama na kibendera chake kama anasimamisha.
Si alizidi ule.
Huwezi kuchukua watu tu unatoa barabarani wale mafundi barabarani wale kwa ajili tu anajua kishika kibendera kuruhusu magari ndio anashika pale. Ndio kitu kilichofanyika pale.
Ila Kibegi tulisikia kuwa Karia rais wa soka alisema kuwa mwamuzi ataochezea chini ya kiwango au akaharibu mchezo atachukuliwa hatua. Mpaka sasa hivi kimya inaonyesha kuwa mwamuzi alikuwa sahihi na mchezo haujaharibika. Ila wana Simba mnamlalamikia sana mwamuzi.
Sisi kama watu wamchukulia hatua, sisi tuna jambo letu na hatumpige, tufanyeje? Yule pale atatembea, ataokota makopo.
Kibegi atafanya
Ataokota makopo. Mimi niko hapa, si mwezi mtukufu Kaka, kuna kitu kinakuja kama wamchukulii, kwa sababu wakimchukulia ndio itakuwa pona pona yake.
Albadili yo?
Lakini kwa zile dhuluma, kwa sababu sisi tulikuwa tunaokata mwiko wa kufungwa mara 7 na Yanga.
Ila tuliona zile video zilitambaa sana, nyinyi ndio mnaonekana nje ya uwanja mko vizuri. Kibegi naona mnafikia mashimo mara maji mengi. Kibegi.
Kaka, ile ni mipango miji tu, hamna chochote, ile maji ya kunywa tu kama maji mengine.
Si ya kunywa yale.
Kaka, sisi nakwambia katika
Naona watu wanafikia fikia wakina Duchu wanafikia fikia kwenye kona.
Kaka, yale ni maji ya kunywa tu kama maji mengine.
Na vile wanavyofikia fikia.
Lakini kitendo cha kututobolea yale matundu nilishangaa.
Kibegi.
Kaka, achana na figisu hizo. Wale jamaa nasikia walikesha pale usiku mzima pale.
Yes, ndio viongozi wenu walikesha pale. Mpaka kuja kutolewa na jeshi la polisi, walikuwa pale viongozi wenu.
Wamekuja kushangaa, wanasikia tu kwamba huko usiku kuna mambo fulani yanaendelea. Ndio Try Again akatoka na ndugu yake. Vipi twende tukakague kule? Wanafika kule wanakuta kweli mambo ya ajabu. Kuku anaruka kama anachinjwa nani? Kuku anaruka uwanja mzima, kuku ameachiliwa. Kaka, unakaa sehemu hiyo? Uwanja mzima Try Again anasema nilichokiona mimi sitaki kukisimulia.
Kizito.
Kuku anaruka uwanja mzima.
Si ndio Guantanamo pale.
Kaka, Guantanamo si uliona kilichotokea? Yaani wao ndio wanaomba kuna wakati nilimuona, unaona domo zilizopigwa.
Ay.
Kibegi.
Kuna mtu alipimwa umri pale. Ndugu yetu mmoja alitoka kwenye timu kubwa akaenda kwenye timu ndogo.
Alipimwa? Alisema alibahatisha.
Kapombe anamuonesha namna jinsi ambavyo tunawakaba kwenye upande huu wa kushoto. Kaa hapa mdogo wangu, anakimbizana hivi.
Misumari ilizidi, ndio maana wachezaji wa Yanga walikuwa wazito. Misumari ilikuwa mengi, yale maji, wachezaji wazito wa Yanga.
Uwanja wa kwake yeye katutoa hapa kwa sababu ile game siku ile inasemekana sababu zilikuwa kwamba ni mambo ya Qur'ani alikuwa anasomwa pale. Sisi ni Waislamu tunaamini. Lakini jambo lilikuwa linaisha saa 7. Likaisha saa 7, ingepigwa hapa kwa Mkapa.
Bunge ingechezwa pale.
Ingepigwa hapa hapa kwa Mkapa. Na ingepigwa hapa kwa Mkapa, wasingeleta ujinga ujinga wa kutoboa toboa vyumba.
Hivi ni kweli Kibegi mtajutia kutokumfunga Yanga tarehe 1 kama alivyosema afisa habari wao Ali Shaban Kamwe? Mtajuta kwenye maisha yenu yote, manake wenyewe hawakufanya chochote, walimwachia Mungu. Nyewe mkapiga maji, mkapiga vijiti.
Kaka wewe sasa hivi una udambu udambu. Mimi nikufahamishe jambo. Nikufahamishe jambo.
Nifahamishe baba.
Sasa hivi tumeanza na staili hii. Tumedhulumiwa haki yetu hadharani. Lakini tunapokuja kwa staili nyingine, watakuja nyumbani.
Watakuja?
Wanakuja nyumbani na sisi ndio tutawakaribisha.
Nyumbani.
Hatuna ndumba ndumba, mara sijui utakuta watu wametoboa huku, mara sijui kuna kuku alishinda usiku sijui akafanyeje, sijui nini. Hatutaki mambo hayo. Tunataka tukapige kabumbu.
Ukanyooshe.
Mpira upigwa mkubwa. Sikiliza, huko Misri watu wanapambana, marefari watoke nje kwenye mechi kubwa kama hizi. Al Ahly anataka marefari watoke nje.
Kutoka Euro.
Kaka, watu waje na sisi tunataka hivyo. Dabi hii inayofuata refari atoke nje.
Fedha hizo tunazo?
Inawezekana kama wana hela, sisi tuna tajiri.
Na tajiri.
Tuna tajiri.
Huyu akususa susa.
Wao waseme tu kwamba Yupi huyo?
Huyu akususa susa. Si ndio huyu tajiri?
Tajiri mkubwa bwana wewe, unazungumzia tajiri Mo, unamzungumza kama mtu wa kawaida. Yule tajiri mkubwa yule kaka, angalia Tanzania hii kuna mtu gani ambaye akaunti yake inasoma zile namba?
Namba zinasoma sawa.
Angalia matajiri yote hao ambao wanakopa kopa pesa kwenye mibenki hawa, watizame, kuna wengine wakipata tu hela mkate wanataka kutengeneza hela sijui godoro, sijui wanataka kutengeneza kinywaji, wanataka kufanyeje. Sisi hatuna matajiri hao kaka, kila siku Kaka, unamzungumzia tajiri Mo.
Ni matajiri wamenyoka.
Tajiri Mo ambao sasa hivi mchezaji wewe cheza vizuri tu.
Hawakopeshe hela, walete Cheza
Angalia sajili zilizofanyika dirisha dogo ndio ujue kwamba tajiri Mo hana masiara.
Ila bado si bado tunawapa muda tu wasije wakawa wamebahatisha.
Kaka, sisi wachezaji hatujawahi kuleta garasa. Sisi tunapigwa misumari kila dei. Juzi mmoja kakamatwa, kaenda kambini pale, sijui kafanyeje, kaingia ingia akachukua jezi ya mchezaji. Tena ilikuwa ni Morris Abraham. Kachukua jezi tunamkuta nayo huko, tunaambiwa bwana kuna mtu kaiba jezi, alikuwa anapeleka wapi?
Jezi labda alimpa kama ukumbusho.
Kaka, sisi tunazijua hizo mbinu. Wamekuwa wakichukua jezi za wachezaji. Tumewaambia wachezaji marufuku kubadilishana na wachezaji jezi.
Hamna kugawa jezi.
Unagaweza jezi jasho lako, mtu anaenda kukaa anakesha nalo kwenye waganga usiku mzima mchana mzima, jezi na roa damu. Watu wanataka kuhakikisha wanakutoa kwenye njia.
Kwa hiyo sasa hivi ni furaha tu Kibegi.
Sasa hivi
msimu huu tunaweza tukachukua kombe kwenye Kibegi, kina uchu hichi hakijapata kombe lolote misimu minne.
Kaka, sasa hivi atakapokuja mtu yoyote katika upande huu sasa hivi Simba hatutomwacha salama. Tunaenda sasa hivi mtu yoyote yule aliko mbele tunaahidi kwamba hatufungwi katika utaratibu ambao tumejiwekea hivi sasa.
Hamfungwi.
Kaka, nenda Sumbawanga, nenda sijui Kongo, nenda sijui wapi, nenda ukatafute sijui nani, nenda Malawi huko kuna watu wanatembea usiku sasa hivi na ungo.
Katafute.
Kaka, Simba hii iko maridadi, iko vizuri.
Na tuangazie bana, wenzenu wana hasira sana, wamesema hizo hasira ambazo nyewe mliofanyia mambo fulani nje ya uwanja wanaenda kuzimaliza kwa Singida.
Singida mtu na dada yake. Kaka, unazungumza nini? Kesho wewe unatakiwa utulie uangalie mambo mengine. Hakuna mpira pale.
Hakuna mpira.
Anakutana mtu na mdogo wake. Wanakubalianaga, wale kufungana wanafungana, lakini kwa staili fulani. Huyu atampiga huyu mbili, huyu atabaki na moja, pointi 3 anapewa mkubwa, mambo yamekwisha.
Mambo yanaisha.
Kaka, ule si mpira, hakuna radha, wameshaharibu mpira. Yaani tulikuwa tunajaribu kufuatilia kwa kina namna jinsi ambavyo wana perform toka kipindi kile wanacheza kule Zanzibar, wanakuja wapi. Angalia mpira, mtu unaweka kweli matumaini. Hawa ndugu zetu mbona wametoka kufanya vizuri Singida, wametoka kufanya vizuri jana, najua kesho watafanya vizuri. Angalia mpira unaocheza hapa.
Au wanazidiwa quality?
Sio kuzidiwa, ile ni mipango mikakati, zile timu zitabebana mpaka ligi itasimama.
Zile timu.
Zile timu unavyoziona. Sisi tunasema hivi, vyovyote ambavyo watakuwa wanagawana pointi kuhakikisha mkubwa wake mmoja anapata pointi kwa ajili ya kuhakikisha anachukua ligi, anachukua fanyana, afanye vizuri.
Sisi tutahakikisha tunawanyoa yeye na ndugu yake, tukikutana nao ni kipigo cha mbwakoko.
Kipigo?
Kaka, mtu hatosimama.
Maneno hayo Kibegi.
Sisi tumedhulumiwa. Bado tunalia na dhuluma yetu. Watu usiku na mchana mpaka tutalia, mpaka tutalia. Tutahakikisha kwamba dhuluma ile sisi tunamshtakia Mwenyezi Mungu, tunashtakia watu wasiojulikana.
Mnamwachia.
Tunamwachia.
Kibegi.
Lakini tunaamini kabisa kipindi hiki. Kipindi hiki Yanga ameona, amejua namna gani ambavyo tuna kwanza kashangaa. Wewe mimi nilikuwa Amani pale na ndugu yangu mmoja, wamejazana watu wa Yanga manguo haya wamejazana pale. Wameanza na furaha, dakika ya kwanza, dakika ya pili, dakika 30 kimya.
Watu wametulia.
Kudadadeki wanazungumza watu wa Simba.
Wanapelekewa moto tu.
Simba ndio anazungumza huku mtiti mtiti. Huku watu wanatolewa kule wanaitwa huku. Muda wote watu wanapumulia goli. Diarra kazima. Kidogo tu pale wakamwambia wewe acha ujinga, anampata yule kocha, anamwambia acha ujinga bana, hii game tunahitaji. Ah, mnitoe sijui, anasimama kile kijijana kingine kile kinasimama pale. Wanamwambia kaka jikaze, ukitoka tu aibu. Na angeingia yule shughuli ilikuwa inaisha.
Shughuli ilikuwa inaisha.
Kaka, hizi kwa saba zimenyoka.
Saba?
Goli saba zimenyoka.
Tutakutana
kwa sababu ilizi ya pale imeshikwa na Pacome na Diarra basi. Timu ile na tunawatafuta wale.
Ndio wale. Na Tunawataka tena.
Tunawatafuta. Tunataka Diarra game ijayo asiwepo golini.
Na Pacome ndani eh?
Pacome asiwepo golini.
Pacome Asiwepo ndani.
Asiwepo. Asiwepo ndani kwa sababu yule mtoto ndo kashika ilizi ya timu.
Ah, akiwepo tu yule.
Juzi si umeona watoto jinsi walivyokuwa wanajiraza. Kuna mwingine sijui nani alilala pale akachukuliwa na machela akapelekwa sijui.
Mlimkanyaga bana.
Kaka, watu wanajivunja.
Mlimkanyaga yule.
Watu wanajivunja.
Mlimkanyaga.
Hakuna anayekanyagwa pale. Angalia mpira uliokuwa unapigwa, sio kushoto sio kulia, watu wanapelekewa moto, wanakimbiza upepo.
Ni pumzi tu watu.
Kaka, watu wamezalilishwa. Watu wamepitia mateso.
Wamezalilika.
Dakika 90 watu wanaona kama dakika 130 70 huko.
Na hapo kwenye gereza lao.
Huo ndio Ubaya Ubwela season 2, na tunahakikisha Ubaya Ubwela season 2. Hii slogan hii inafanya vizuri msimu huu.
Shukrani.
Hatuna cha kupoteza.
Shukrani Kibegi.
Ubaya Ubwela.
Ubaya?
Ubaya Ubwela.
Asante.
Wanajua.